الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلالة والنار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، ولقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. عباد الله، أهمية التمسك بالسنة، أي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. UMUHIMU wa Muislamu kushikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa khasatan katika zama za fitna, katika zama zilokithiri bid'a, katika zama zilokithiri ujinga. Alaina an natamassaka bi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini iwe tushikamane na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kuna faida gani katika kwa Muislam kushikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ibadallah, التمسك بالسنة هو السبب الوحيد للنجاة من فساد هذا الزمن. Kushikamana na sunna ni sababu pekee ambayo kwamba inampelekea Muislam kupata kuokoka kwake kutokamana na kuharibika katika zama hizi. Muislam kushikamana na sunna ndiyo sababu moja, ndiyo sababu pekee inampelekea kupata kuokoka kwake katika zama hizi mbovu, zama ambazo kwamba zimefisidika kutokamana na kukithirika na bid'a na watu wa bid'a wanaoendeleza na bid'a zao. Rawa al-Imam Abu Daud fi sunanihi min hadith Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة. Kwenye hadithi hii, hadithi ya sahaba Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu, atusimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema sallallahu alayhi wasallam, fa'alaykum bisunnati, ni juu yenu jilazimisheni kushikamana na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo hiyo akatutahadharisha na bid'a. Wa iyyakum, ay uhadhirukum, na watahadharisheni, wa muhdathati al-umuri, na mambo ya kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lenye kuzushwa ni bid'a. Lam yuallimuhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bid'a ni ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuja nalo, hakuliwekea sheria wala hakulifundisha. Ukaja wewe katika zama hizi kwamba wewe mwanachuoni bora, una karama, una sharaf, ukaweka jambo katika dini lam yanzilhu Allahu bisultan, Allah subhanahu wa ta'ala hakuliwekea sheria, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulipokea kwa Allah, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifundisha kwa masahaba zake. Hadhihi bid'a, hii itakuwa ni bid'a, ni juu yetu tuwe na tahadhari nayo. Natahadharu min albid'a, tutahadhari na bid'a na watu wa bid'a tukae mbali na wao. Wa hina yukthiru ash-sharr wal fasad, na pindi itakapokithiri shari, aina ya shari na ufisidifu na aina zote za ufisidifu. Watadhharu albid'a, na bid'a zikadhihiri, aina ya bid'a, mapote mbalimbali za bid'a katika zama hizi zitakapodhihiri. Walfitan, na fitna itakapoingia katika mujtama wa Kiislamu, yakunu ajru tamassuki bisunna, inakuwa ujra na malipo ya mwenye kushikamana na sunna katika zama bid'a zimedhihiri, wewe ukashikamana na sunna. Katika zama fitna zimedhihiri, wewe ukadumu na sunna, basi malipo yako kwa kushikamana na sunna, malipo yako ni makubwa. Wa manzilatu ashabi sunna, na daraja na cheo na manzila ya mtu wa sunna anashikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaacha akili yake na fikra zake, akaacha hawa za nafsi yake, akaangalia Allah anasema nini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini, masahaba wema walimfahamu vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndiye aliyeshikamana na sunna na huyu ndiye aliyekuwa katika ta'atullah wa ta'ati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa fahmi salafi salih salafi hadhihi al-umma, na ufahamu mwema wa wema waliotangulia, vipi walifahamu Qur'ani kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa innahum yaishuna ghurba, yule atakayeshikamana na sunna akaeka ndevu wakati watu wananyoa ndevu, akapunguza nguo yake wakati watu wanaburuta nguo zao. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amekuwa kwenye majlis amekaa, akapita bwana mmoja ameburuta nguo yake, mwanamume ameburuta nguo yake, akamwambia ahaidhun anta, ahaidhun anta, wewe umeingia katika hedhi, wewe wapata ada kila mwezi. Fastaghraba ar-rajul, yule bwana akapigwa na butwa, akashangaa, akamwambia Umar, wa hal yahidhu ar-rajul, je, mwanamume apatwa na hedhi? Amir al-Mu'minin Umar akamwambia irfa izarak, nyanyua nguo yako, punguza nguo yako. Hii ni alama ya watu wa bid'a. Lau utaangalia watu wa bid'a, kidevu chao plain kama bulb. Lau utaangalia watu wa bid'a, nguo zao wanaburuta kama biharusi anaingia katika holi. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema libasul mu'min nisfu saq, vazi la mu'min ni nusu ya mundi. Ikiwa ni ruhusa tumepewa, isivuke kwenye macho mawili ya miguu. Na katika sunna, ikiwa ni sunna ya kufuga ndevu, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna za masahaba zake kama alivyoelezea Aisha radhiyallahu anha. Hebu tuelezee ndevu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa vipi? Qal kana kathifu lihya yamla'u sadruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana ndevu nyingi zimejaa kwenye kifua. Akasema hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali. Ya man tuhibbu Rasul Allah, ewe unampenda Mtume Muhammad, ewe unaipenda sunna, hebu jiangalie wewe una sunna ipi ulioshikamana nayo? Una mandhari gani ya kuonekana wewe ni mtu wa sunna, kwanza kabla matendo yako. Ibadallah, wa bisabab ma yasawna min islahi ma afsada an-nas. Mtu wa sunna ni yule ambaye kwamba anaenda mbio, anajitahidi kutengeneza na kusuluhisha pale watu wamechafua na kuharibu. Ikiwa pana mtu aeneza bid'a, akithirisha bid'a, asambaza bid'a, afundisha bid'a, atokee mtu wa sunna hata kama ni mmoja, apambane na mtu wa bid'a, aeneze sunna katika mujtama uliofisidika. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء، فطوبى للغرباء. قيل: من هم يا رسول الله؟ من هم يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون إذا فسد الناس. وفي رواية لمسلم: الذين يصلحون ما أفسد الناس. حديث أخرجه مسلم. Kwenye hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-islamu badaa ghariban, Uislamu ulipoanza ulikuwa ni mgeni, ulikuwa ni mgeni kwa watu. Mwenye kushikamana na dini ya Kiislamu anaonekana mpotevu, anaonekana mjinga, anaonekana mpumbavu. Wasayaudu ghariban, Uislamu huu utarudi ukiwa ni mgeni. Ulianza, ulitujia Uislamu ni mgeni na utarudi ukiwa ni mgeni. Ndiyo zama hizi sasa tuliyoko. Mwenye kushikamana na Uislamu na sunna anaonekana huyu uko nyuma kabisa. Mwenye kushikamana na sunna, sunna yoyote ile, imma sunna inayodhihiri au sunna ambayo kwamba yeye mwenyewe ameshikamana nayo i'tiqadan, kwa itikadi yake kwamba mimi ni ahlu sunna wal jamaa, au mimi ni katika manhaj as-sahih, manhaj ahlu sunna wal jamaa, manhaj as-salaf hadhihi al-umma, manhaj as-salaf hadhihi al-umma ndiyo manhaj iliyopata kuokoka, kwa sababu ndiyo manhaj aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na manhaj walioshikamana nayo masahaba kwa kumpenda mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini sisi tusiwe ni wenye kuwaiga, kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam qawlan wa amala wa khuluqan, kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli, kwa maneno na kwa matendo? Ndio utapata watu ikiwa kuna sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam labda sunna ile hakuifanya, yeye akwambia mimi sifanyi sunna hii. Kwa nini? Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya, kwa nini mimi nifanye? Ni ipi taarifu ya sunna? Ni upi ufahamu wa sunna? As-sunna ma udhifa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin wa fi'lin wa taqrir, sifa khuluqiyya au khilqiyya. Sunna ni ile inayoegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sunna hii yatoka kwa Mtume. Kivipi? Kimaneno, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Kwa matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafalu kadha wa kadha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya kadha wa kadha. Au takrir, litendeke jambo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha anyamaze, asilikataze. Hiyo ni kuthibiti na kukiri kwa kukubalika sunna kama ile. Lau kwamba ingekuwa ni makosa, Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikataza, angelinyamaza. Ibadallah, Uislamu umeanza mgeni, utarudi mgeni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fatuba lilghuraba, hongera, congratulation, pongezi kwa wale wageni. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hum ya Rasulullah, manil ghuraba, ni akina nani hao wageni ewe Mtume wa Allah? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwajibu masahaba, alladhina yuslihun, ni wale wanaosuluhisha, ni wale wanaotengeneza, Ni wale wanaweka sawa idha afsada nnas, pindi watu wanapochefua na kuharibu. Katika msikiti wa sunna au yatakuja mubtadi alete bid'a zake kama zile, alafu tunyamaze, wewe ni katika wao. Lakini katika msikiti wa sunna au mahali pa sunna ikadhihiri bid'a, pale pale atokee mwenye msimamo wa sunna amwambie la, hadha lam yathbut an rasulillah sallallahu alayhi wasallam, as-sunna ni hii hapa, siyo hiyo. Bilhujja walburhan walmau'izati alhasana walhikma, kwa hikma, kwa dalili, kwa hoja, kwa njia ya busara, si kwa kumkejeli na kumtukana, kwa sababu watu wa sunna ni watu wapole. Watu wa sunna ni watu walio na busara. Watu wa sunna ni watu wenye hikma. Ikiwa utakosa hikma katika sunna yako, bila shaka hutoweza kumlingania yote aingie katika sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول ما تسمعون واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وبعد. التمسك بالسنة يعني أمورا kushikamana Muislamu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mambo mengi mbalimbali, mambo mengi tofauti tofauti. Ikiwa nitafanya talkhis katika haya mambo ambayo Muislamu anafaa kushikamana nayo katika sunna, alqiyamu bilwajibat wajtinabi almuharramat, ni Muislamu ashikamane na sunna katika kusimamisha ya yale ambayo kwamba ni wajibu kwake kuyatenda, yale aliyofaradhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa kwake ni wajib na ni wajib kuyatekeleza na kuyatenda. Wajtinabi almuharramat, na kuepuka yale yote yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala au akayaharamisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akajiwekea mpaka kwamba hapa siwezi fanya, siwezi karibia, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenitahadharisha au Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amenitahadharisha na kunikanya. Ya pili, ijtinabul bid'a, kuepuka bid'a na kuepuka watu wa bid'a. Epuka bid'a kwanza, baada ushajua hii ni bid'a, kaa kando. Na kuepuka watu wa bid'a ili wasikuathiri na bid'a zao walizonazo. Al-amaliya wal-i'tiqadiyya, ikiwa ni bid'a za kimatendo au ni bid'a za kiitikadi, ukaingia katika manhaji mbovu, manhaji potevu, manhaji dhalala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Irbad bin Sariya, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah fi an-nar. Kisha waje watu waigawanye bid'a katika mapote mawili au makundi mawili. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea bid'a kuwa bid'a ni mpotevu, bid'a ni potevu, wewe ukasema kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Tumshike nani? Tumshike sallallahu alaihi wasallam aliyesema kullu bid'atin dalala, ama tukushike wewe unasema hunaka bid'a hasana wa bid'a sayyi'a? Rasulullah awaelezea masahaba na kuwatahadharisha baada ya kuwalazimisha washikamane na sunna kwa kuambia alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa, shikamaneni na sunna zangu. Kisha akawapa masahaba zake tazkia, akawasifu masahaba zake, akawapa umma go ahead ya kuwafuata masahaba zake wema, wa sunnati alkhulafai rashidin. Kisha akawambia wa iyyakum, na wakanya na watahadharisha nyinyi na nini? Na bid'a.
na mambo ya kuzua. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila uzushi ni bid'a. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala? Kipengele kullu bid'atin dalala, utambie kwamba kullu hii si kullu ya umum, ni ya khusus, kwa kuwa wewe umekuja na hoja, una bid'a yako ataka kuingiza katika Uislamu kwa maslahi yako. Waleta falsafa kupotosha umma kwamba pana bid'a mbili, bid'a hasana wa bid'a sayyi'a, wa sallallahu alayhi wasallam yaqul kullu bid'atin dalala. Man na'khudh? Na'khudh minka ya jahil ya mubtadi' am na'khudh bihabibina sallallahu alayhi wasallam? Akili kichwani kwako. An Maimun ibn Mahran fi qawlihi ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, aya fi surati an-Nisa. Qal الرد إلى الله أي إلى كتابه، والرد إلى الرسول qabd ila sunnatihi. Kwenye aya hii anaelezea Maimun ibn Mahran fi qawlihi ta'ala fa in tanaza'tum fi shay, pindi munapozozana katika jambo lolote katika masala ya dini. Fa in tanaza'tum ay ikhtalaftum fi shay'in, shay huna nakira, jambo lolote lile linaloambatana na dini. Farudduhu ila Allah, jambo hilo lirudisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwangalie Allah anasema nini katika jambo hilo, Qur'ani inasema nini, aya ya Allah yazungumza nini juu ya jambo hilo. Tafsir Mtume sallallahu alaihi wasallam ametafsiri vipi, masahaba wameelewa vipi jambo kama hilo. Farudduhu ila Allah war rasul, liregesheni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake sahihi, sio hadithi dhaif wala hadithi maudhu wala hadithi munkar. Hadithi dhaif, hadithi maudhu haziwezi kuwa ni hoja baada ya hadithi sahihi imethubutu. Min thimar wa fawaid al-akhdh bis-sunnah, ibadallah, katika matunda au faida za Muislamu kushikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili nyinyi mubaki na msimamo wa sunna wala musibadilike kama anavyobadilika mbweha. Wala turawigh rawghana ath-tha'alib, wala usiwe ni mwenye kuheka heka, wala usiwe kama jahazi yaelekea kulia na kushoto pindi inapozama. La, kuweni na msimamo katika sunna. Qala al-Imam az-Zuhri rahimahullah, al-i'tisamu bis-sunnah najatun, kushikamana na sunna ndiyo kuokoka. As-sunna safinatu Nuhin man rakibaha naja, sunna ndiyo jahazi la Nabii Allah Nuh, mwenye kupanda jahazi hili la sunna hakika ameokoka na mawimbi maovu, mawimbi makali, mawimbi yenye kuangamiza, kutokamana na mawimbi ya watu wa bid'a, ahlul ahwa. Qala an-Nisaburi rahimahullah, man amara sunna ala nafsi, yoyote yule mwenye kuiamirisha sunna akaikuza sunna katika nafsi yake mwenyewe, qawlan, ikiwa ni sunna ya maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuamrisha au kukataza, wa fi'lan, na katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataqa bil hikma, mtu huyo bila shaka atakuwa mwenye kuongea maneno ya sawa, maneno ya busara, maneno ya hikma. Yoyote yule atakayamirisha kwenye moyo wake jambo zima la sunna, kwamba yeye ameamua kuwa ni mtu wa sunna, bila shaka Allah humtemuza haki, humtemsha haki, akaongea haki, akaongea hikma. Lakini kama walivyosema wema waliotangulia, mtu akiingia katika bid'a usubuhi yake haingiliwi na jioni isipokuwa anakuwa ni mtu mpumbavu.
Acheza cheza kama wanavyocheza wanyama, arusha rusha mikono, achezesha mwili wake. Ndivyo wanavyoni wetu waliosema. Mtu hawezi kuwa ni mtu wa bid'a wakati wa asubuhi, haingiliwi na jioni isipokuwa ni mtu mpumbavu. Waliyadhu billahi min albid'a wa ahlu albid'a. Ibadallah, tukimalizia, la yastaqimu al-a'mal illa bimuwafaqati sunna. Hata katika matendo tunafanya, ibada zetu tunazozifanya, hayawezi kukubaliwa ibada hizi ikiwa zina mukhalafa na yale aliyotuamrisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah, la yastaqimu qawlun illa bi'amal, hayatonyoka maneno kwamba umesema isipokuwa kwa matendo. Kusema pamoja na matendo, usiseme ukaacha kutenda. Wala yastaqimu qawlun wa amal illa biniya, wala hayatonyoka maneno yako na matendo yako unayotenda isipokuwa kwa nia, kwa kuwa innamal a'malu binniyat, hakika amali za mja zazingatiwa nia yake katika moyo wake, amekusudia vipi. Wala yastaqim qawlun wa amalun wa niyya illa bimuwafaqati sunnah, wala hayatonyoka maneno yako na matendo yako na nia yako uliowekea kwenye matendo yako na ibada yako na toa yako mpaka pale utakapofuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa jambo lafikiana na sunna, endelea. Ikiwa jambo lako haliafikiani na sunna, wajichokesha bure, kwa sababu wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin hunafa. Kwanza iwe na ikhlas ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia malipo na thawabu kwa Allah. Ya pili, muwafaqatu sunna, iyafikiane na sunna aliyotufundisha na aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uquba man taraka sunna, adhabu, mateso atakayoyapata mwenye kuacha sunna au mwenye kukhalifu sunna. Nadhara Sa'id ibn al-Musayyib ila rajulin salla ba'da an-nida'i min salati as-subhi, ay salatu al-fajr, فأكثر الصلاة فحصبه، ثم قال: إذا لم يكن أحدكم يعلم فليسأل. Sa'id ibn al-Musayyib alimtazama bwana mmoja alikuwa akiswali baada ya adhana ya salatu al-fajri, fa akthara as-salah, yule bwana akakithirisha kuswali, yani salatu qabliya, swala inaswaliwa kabla ya faradhi ya alfajiri, akarefusha swala zake, yoswali sana. Sa'id ibn Musayyib akachukua vijiwe akampiga nazo. Yule bwana pomaliza akasema Sa'id ibn al-Musayyib, ikiwa mmoja wenu hajui aulize, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui, kwa sababu katika watu kuna alimun na jahil. Alim ni yule aliyekubali kusoma akavumilia mateso na dhiki ya kusoma, huyu ndiye aliyepata daraja ya kuwa alim. Alafu jahil ni yule amebaki yeye la mutaalliman wala mustami'an wala muhibba. Sasa ikiwa hali kama hii, ni haraka kuingia katika bid'a, ni haraka kuvutwa na wimbi la bid'a, kwa sababu ni mjinga hajui. Itategemea atakayemchukua ni nani. Akiingia katika mikono ya sunna, najahu Allah, naqulu alhamdulillahi alladhi anqadhahu wa najahu min as-sunna, min al-bid'a au ila sunna. Allah amemuokoa kwa Uislamu na akamuokoa na mikono ya bid'a, akaingia katika sunna. Innahu la salata ba'da an-nidaa illa rak'atayn. Sa'id ibn al-Musayyib akawa anamwambia sasa, hakika hakuna swala nyingine yoyote ya ziada isipokuwa ni raka mbili. Raka mbili.
Kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swala zilizo bora ni raka mbili kabla salati alfajr. Fansarafa faqal, yule bwana akaondoka, kisha akasema, ya aba Muhammad, ewe babake Muhammad, akusudia Said ibn Musayyib, atakhsha an yu'adhibani Allahu bikathrati salah, hivi wewe wanichelea mimi ataniadhibu mimi Allah kwa wingi wa sala zangu? Hivi swala nilizoswali kuwa ni nyingi, ukanipiga kwa vijiwe kwamba Allah atakwenda kuniadhibu kesho siku ya Kiyama kwa wingi wa hii swala? Qal Said ibn al-Musayyib akasema kumwambia, bal akhsha an yu'adhibaka Allah bitarki sunna, bali nachelea Allah asije akakuadhibu kesho siku ya Kiyama kwa kuwa umeacha sunna. Sunna ni raka mbili hafifu. Raka ya kwanza utasoma Suratul Kafirun, raka ya pili utasoma Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, kisha wasubiri swala ya jamaa isaliwe, swala ya faradhi. Hii ndiyo sunna. Raka mbili, rak'atay dunya khairun min ad-dunya wama fiha, ay rak'atay al-fajr. Raka mbili ni bora kuliko dunia na zilizomo ndani ya dunia. Raka mbili kabla ya sala ya alfajiri. Ibadallah, hii ni kutuonyesha umuhimu wa sunna, hii ni kutuonyesha kupenda sunna, na hii khutba au maudhui ya leo inatuonyesha juu ya tahadhari ya Muislamu kuwa karibu na watu wa bid'a. Ni wangapi leo wamesaidiwa na watu wa bid'a mpaka wakaona haya wakawa ni wenye kuheshimu watu wa bid'a? Wangapi kwenye misikiti yao haikutimia misikiti yao isipokuwa kuna mchango mkubwa wa watu wa bid'a, mpaka ikapelekea misikiti kama ile ikafunguliwa kwa magoma na maulidi. Ni madrasa ngapi ambao tunatarajia madrasa ile ni ya sunna, lakini baada ya kuingia mkono wasiokuwa watu wa sunna ikawa madrasa ile imekosa msimamo ya sunna. Ibadallah, bali tahadhari, ikawa mahala fulani wajionyesha wewe ni mtu wa sunna, lakini kwenu, nyumbani kwenu, ukienda kwenu sunna umeificha, na kwenu ndipo panapohitajika sunna zaidi, kwa kuwa ndipo ulipotoka. Ikiwa kwenu kumeharibika, watengeza kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, wa andhir ashirataka alaqrabin, kwanza onya watu wako wa karibu. Kwenu bid'a imekithiri, kwenu hakuna msikiti wa sunna, kwenu hakuna madrasa ya sunna, ikawa wewe wadhihirisha sunna nje, wadhihirisha sunna kando. Rudi kwenu, rudi kwenu, tengeneza, alafu utengeneze kwa watu. Ikiwa kwako kumeharibika, walaumu jirani. Kwako kumeharibika, utatengeza kwa jirani? Kwamba baba, angalia kwako kwanza kabla hujaangalia kwa mwingine. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخوانك المستضعفين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، في فلسطين، في السودان، في سوريا وجميع بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصل الله على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.